Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo, yes, ambazo zinakuwa zinajiri ama kujitokeza kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu, na sisi tunazikusanya na kisha kuzileta kwako bila shida na bila wasiwasi wowote ule. Hakikisha unakuwa na sisi ili kusudi tuweze kukupasha mambo mbalimbali ya kimichezo, kisiasa, kiburudani, hadi news, hata udaku, vyote utavipata kutokea hapa kwetu, au sio bana? Yes, na taarifa njema kutoka Mwashishi Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama wanakuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Yes, unaweza ukacheki na kuambia bana, mimi nahitaji ofa, unahitaji huduma fulani, na wao wataweza kukuhudumia, kukupa kile ambacho unakihitaji kutoka kwao. Yes, ni mifumo ya kamera, yani kama CCTV kamera hivi, utaweza kuhudumiwa kwa kufungiwa mifumo hiyo ya kisasa na kwa ufundi wa hali ya juu kabisa, au sio bana? Yes, turudi kwenye stori yetu ya leo, ni kuhusiana na wale wabunge 19 kutoka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yes, ambao kwa mujibu wa chama kwamba walienda kinyume na katiba ya chama chao na hivyo chama kuendelea kuwa kinastahili kuwafukuza. Leo hii ilikuwa ni kesi ambayo ilikuwa inasikilizwa baada ya wao kukata rufaa wakipinga kuvuliwa wanachama wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo hii kesi imetolewa hukumu na hakimu amesema kuwa kisheria hawa sio wabunge kwa sababu tayari wamesha vuliwa ule wanachama. Kwa hivyo lakini bado inaonekana kuna sintofahamu za hapa na pale, lakini yes, yote haya ni mambo ya kisiasa tu. Lakini mbunge aliwahi kuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ameweza kuandika kupitia ukurasa wake na akasema hawa sio wabunge. Hukumu ya leo kutoka Mahakama Kuu imesisitiza na kusema kuwa haioni kosa katika maamuzi yaliyofanywa na kamati kuu ya Chadema yaliyowafuta hawa jamaa wanachama. Ni muhimu kuisoma hukumu kabla ya vyombo vya habari hamjaandika hisia na sio uhalisia wa hukumu. Yes, ni muhimu kwa wanahabari kuandika hisia na sio uhalisia wa hukumu. Ndio kitu ambacho kimetolewa hukumu leo hii. Manake mahakama imeshinda kuwatambua ile hukumu, ile karatasi ya hukumu imeshinda kuwatambua kama wabunge kwa sababu chama chao kimeshawatoa kwenye hiyo hadhi ya kuwa wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, yes, Chadema. Yes, hizo ndo update bana kwenye upande wa kisiasa. Kana sisi endelee kufahamu mengi zaidi ya kisiasa ambayo tunakuwa tunayaleta kwako wakati wote ule. Asante, uwe na wakati mwema.